Mwana nani unaongea? Tena unaongea. We Mwandagasia.
So walisema upo Kenya, sasa unazungumzaje Tanzania wakati walisema upo Kenya?
Mimi nilikuambia Kenya nilishatoka huko.
Umetoka Kenya lini? Wamesema upo Kenya. Sasa wewe unazungumza Mwandagaso wakati uko Kenya, ndugu yangu.
Mimi Kenya nilitoka ndugu yangu, sikutaka kushiriki sana maandamano kwa sababu sasa niliona kijana mmoja huyo anavyopigwa marungu kichwani na polisi, mpaka nikajiuliza nikasema, hawa polisi kweli wana watoto kweli? Eh.
Anapigwa marungu mwandamanaji.
Mwandamanaji huyo kijana mmoja amekamatwa, yani amekula rungu za kichwa. Nafikiri yule kijana hajapona, yule lazima ameenda amekufa yule. Eh.
Rungu zinatoa kichwani.
Rungu zinatua kichwani sio za kawaida, yaani kijana anajaribu kujitetea wapi, mpaka nikajiuliza kama hawa askari sijui kama na wao wana watoto, naona ni watu wazima tu. Sasa sijaelewa. Kwa hiyo hayo yakanifanya mimi nirudi katika nchi yangu ya Tanzania.
Rongai yuko mtoto mmoja naye alipigwa risasi
Eh.
12. Mtoto huyo alikuwa ametumwa na mama yake aenda kanunua madaftari ya shule,
Mhm.
akapigwa risasi 12. Swali hili ameulizwa William Ruto kwamba wewe ni kiongozi wa aina gani ambaye huna huruma
Mm.
na kila siku unazungumza, lakini mbona polisi wako hawajawahi kuacha kuua watu?
Mhm.
Na Mwakilembe, imekuwa ni jambo la kushangaza kwa sababu wanakuambia kwamba tangu maandamano yaanze, kwa maana katika historia Ruto amezungumza, amehutubia taifa mara tatu.
Tangu kuanza kwa maandamano.
Mara tatu, mara tatu kuhutubia taifa.
Mm.
Kwa sababu huyu jamaa ni mwongo. Alafu haya yote mengine ya nini? Unahutubia taifa mara tatu. Sasa mwalimu na Mungu aliulizwa pale, wewe kijana yule, akasema hapana, yule aliuawa baada ya mwandamanaji kumpokonya bunduki polisi, alafu huyo mwandamanaji ndo akampiga risasi.
Mm.
Ndo akampiga risasi huyo kijana. So Wakenya wamesema hapana, bado Ruto unaendelea na uongo wako.
Eh.
Lakini pia vile vile mwandishi wa habari mmoja anasema alikuwa pale bungeni kwa mara ya kwanza tangu maandamano yanaanza.
Eh.
Yeye alikuwa pale bungeni, alikuwa anafuatia maandamano, ila kwa mara ya kwanza alishuhudia mtu anapigwa risasi mbele yake.
Mm.
Mbele yake. Anamwambia Ruto, kwa kweli hapo sijawahi kuelewa na sitakaa nije nikuelewe na siwezi kuelewa kabisa. Mtu anapigwa risasi mbele yake. Mwandishi mmoja pia yeye alikuwa anamuhoji Ruto.
Mwandamanaji.
Kuna mmoja akamwambia, wewe Ruto ni muuni, na wewe ni muuni mkubwa na wewe ni muuaji.
Mm.
Yaani mimi, yaani wewe ongea unavyoongea wewe ni muuni mkubwa na afu wewe ni muuaji mkubwa.
Du.
Kwa hamna namna, hamna kitu ambacho unaweza wewe ukakifanya.
Mm.
Wengi wamepongeza kwa juhudi mbalimbali ambazo serikali inazichukua, na yote haya yanafanyika baada ya vijana wa Gen Z, hawa waitwi Gen Z, wanaitwa Gen Z, ndivyo wanavyojiita wao, baada ya vijana hawa kuanza kuandamana kwa kipindi cha wiki tatu, ndipo mabadiliko makubwa tunashuhudia. Ruto anajaribu ku undertake ama ku undertake ndio, ili kuweza pengine kurudisha imani kwa wananchi, imani ambayo imepotea ama amepoteza yeye mwenyewe na serikali yake, kwa sababu baadhi ya viongozi ambao wamehusika kama makamanda wa polisi, makamishina, wote wamehusika na mauaji ya watu mbalimbali, na pia wanasema serikali ya Kenya inajaribu kuficha idadi kamili ya watu ambao wameuawa.
Mm.
Waliouawa ni wengi, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, na mpaka sasa hivi tunafahamu zaidi ya watu 79 wameuawa na wengine 700 majeruhi na wengine 40 hawa hawajulikani walipo, na wengine 30 45 wanasakwa kama wahalifu na serikali ya Kenya.
Mm.
Na William Ruto huyu ambaye anajiita hasla yeye anasema ni hasla, ni mtu wa watu, ni kiongozi ambaye yupo kwa ajili ya kusaidia watu, lakini Kama kawaida yao, mwanasiasa usimwamini sana, anazungumza hili kesho anazungumza lile. Ushangai Msigwa amekimbia Chadema. Kwa mwalimu neno la Mungu, Ruto yeye amezungumza kwamba amewapa pole wakina mama wote, amewapa pole wafiwa wote, amesema kwamba serikali yake itasaidia matibabu ya wote waliojeruhiwa na itawasaidia wote waliofikwa na msiba.
Mm.
Lakini yote hayo bado vijana wa Gen Z wanasema kwamba huu ni utapeli na huyo ni mwongo mkubwa, hatuwezi kumuelewa hata kidogo. Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, leo wanasema Ruto huenda akawa ndo first president to engage with the people of Kenya kupitia Twitter ama SpaceX hiyo, kwamba anakuwa rais wa kwanza barani Afrika kufanya hivyo, na ni moja pia ya kwamba misingi ya kidemokrasia imefuatwa, na wanasema kwamba viongozi wengine wafate hivyo, mfano huo wa kuigwa, na sio hivyo, kwa sababu kufanya hivyo pia unapata nafasi watu kusikiliza.
Naam. Mm. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya sana hakujiunga kwenye SpaceX ya Gen Z, kuna kwamba akaunti yake ilikuwa inakwama kujiunga.
Mhm.
Imagine rais anaongea na vijana kupitia Twitter ama kupitia X, bado internet inasumbua, bado connectivity ni mbaya, yani bado kuna panda na shuka wakati rais anaongea na vijana. Ilikuwa ni mambo ya ajabu kweli Mwakilembe.
Mm.
Pia vile vile mwalimu neno la Mungu basi alikuja akajiunga na Twitter nyingine ya jamaa mmoja tu Osama Katele, watu zaidi ya 100, 140,000, 150,000 kushtuka hapo katikati waliweza kujiunga kumsikiliza rais wa nchi hiyo ambaye ni Kenya.
Mhm.
Lakini mwalimu ameahidi vingi, ila vijana wa Gen Z mpaka sasa ninavyozungumza na wewe bado wanaendelea, space inaendelea huko Twitter ama huko X.
Mm. Mhm.
Wanasema kwamba wao ni aluta continua. Wanasema hata Mai Mai they never gave up, walipambana mpaka uhuru ukapatikana. Kuna vitisho, kuna kuuawa, we must sacrifice ili kufikia mafanikio yao. Kwa hiyo wanaona kama vile Ruto ameongea uchafu. Kwanza Ruto anajifanya na akili kuliko vijana wao. Cha kwanza amehutubia taifa, baada ya kuhutubia taifa ameweza kuongea na vijana.
Mm. Mhm.
Mmoja huo ni upuuzi, na wataendelea na maandamano. Wataendelea na maandamano mwanzo mwisho, mwalimu kwa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Lakini mimi Mwakilembe ni kwamba jambo la msingi sana kwamba bado vita ni vikubwa vinaendelea huko nchini Kenya na maandamano ni makubwa, hatujui maana Ruto amejitahidi sana sana sana, lakini wapi, bado vijana wanasema kwamba Ruto must go.
Mm. Mm.
Huyu ni kiongozi muongo na hatuwezi kumsikiliza, anajifanya na akili kutuzidi sisi, ameua watu wetu, ameua watoto wetu, hatuwezi kuishia hapa, hatuwezi kuishia hapa.
Mm.
Tulianza ina hivi vita, hatuwezi kumaliza vita kizembe kiasi hiki. Mwalimu, neno la Mungu, naomba kidogo nikusomee machache ambayo Ruto ameweza kuyaahidi kwamba wewe ungekuwa ni rais wa Kenya
Mhm. Eh. Mhm.
ama ungekuwa wewe ni rais wa Kenya ama raia wa Kenya, ingekuwa Watanzania wangesha kubali mapema sana kwamba rais ameshazungumza, kwa hiyo yameisha. Yaani Watanzania wao yanaisha mapema sana.
Mm.
Akihutubia taifa siku ya Ijumaa kutoka Ikulu, alibainisha kuwa deni la umma linaendelea kuwa sehemu kubwa ya ushiriki na mazungumzo nchini Kenya, yaani sehemu kubwa ya mzozo mkubwa. Deni la taifa limekuwa ni kikwazo, na wananchi wa Kenya wanasema kwamba haiwezekani kama rais uende ukawabana wananchi ili ulipe deni la watu. Huo ni uongo Mwakilembe, alafu na hiyo ni mbaya.
Mm.
Leo nimeteua kikosi kazi huru cha kufanya ukaguzi wa kina juu ya deni la umma na kuripoti kwetu katika miezi mitatu ijayo, yaani miezi mitatu ijayo. Alafu Mwakilembe hauwezi kuteua, yani ukisema umeteua, yani rais anasema leo nimeteua kikosi kazi huru, hicho sio huru kwa sababu wewe ndio umekiteua.
Mm. Ehe.
Ndio maana nasema ni uongo mkubwa. Hawa viongozi wanatuonaje Mwakilembe? Maana kumbe mimi ni Mtanzania, nilifikiri mimi ni Mkenya.
Ukawa umejiweka Mkenya. Sasa basi.
Nilifikiri mimi ni Mkenya, nisamehe Mwakilembe,
Ehe.
kumbe mimi ni Mtanzania. Mwakilembe, huwezi teua tume huru, huwezi teua watu, huwezi unda kamati wewe mwenyewe alafu ukasema nimeteua kikosi kazi cha kunifanyia utafiti.
Eh.
Ina maana Ruto hajui madeni ya taifa?
Anayejua.
Ina maana Ruto tangu ameingia madarakani, tunazungumzia miezi 21 sawa iliyopita tangu ameingia madarakani, Ruto ina maana hajui chochote.
Aha. Ndo kuchorwa kwenyewe au nini?
Alafu Mwakilembe, hiyo sio tu, nisikize mwalimu, nisikize mwalimu ameanza kunivuruga kwenye hotuba yake.
Mhm. Eh.
Hiyo sio tume huru. Tume huru ndio ichaguliwa na wananchi,
Mhm.
sio yeye. Wananchi. Tume huru ndio itoa ripoti kwa wananchi, sio yeye.
Mhm.
Kiongozi wako bwana huyu, kiongozi wako bwana huyu. Alafu anasema eti waripoti kwake miezi mitatu baadaye. Hiyo ni tume huru hiyo?
Maana mimi nimeshangaa, nimeona hiyo kuwa ameunda tume huru kwa ajili ya kuchunguza deni la taifa. Sasa nikasema deni la taifa yeye halijui, yaani hiyo tume inachunguza kitu gani?
Sasa mwalimu, sasa mambo gani sasa haya? Haya, naomba mimi niendelee bwana. Naomba niendelee bwana.
Siasa, siasa hizo. Eh.
Rais Ruto amesema idadi ya washauri serikalini itapunguzwa kwa 50%.
Mm.
Kwani walikuwa 100%.
Mhm.
Sasa washauri wengi wa nini wa Ruto?
Sawa.
Washauri wengi maanake ndo mianya ambayo unakuta mtu amejitengenezea ulaji, yaani mkanda mrefu ulaji tu, ulaji tu.
Mhm.
Washauri gani hao? Lakini yote haya yamepigwa makofi na baadhi ya watu kwamba amethubutu angalau. Amethubutu. Idadi ya washauri katika serikali itapunguzwa kwa 50% ndani ya utumishi wa umma kwa haraka iwezekanavyo, alisema. Haraka lini?
Mhm.
Lugha hizi lugha mwalimu. Rais wa Kenya William Ruto amesema bajeti zilizokuwa zimetengwa ofisi ya mke wa rais, naibu mke wa rais na mke wa waziri kiongozi zimeondolewa.
Mm. Mm.
Zimeondolewa. Amesema pia kwamba mpango wa kuajiri maafisa wakuu wa utawala umesitishwa na idadi ya washauri wa serikali imepunguzwa 50%, huku akitangaza kukatwa kwa 50% ya bajeti ya ukarabati wa majengo ya serikali, kwa kwamba anapunguza gharama za uendeshaji wa nchi.
Mhm.
Baada ya malalamiko kuhusu ziara ya viongozi wa kiserikali na bunge nje ya nchi kutoka kwa umma wa Kenya, Rais Ruto ametangaza wazi wazi wametangaza wazi wazi kwamba ziara zisizo za umuhimu kwa viongozi zimesitishwa.
Mm. Mm.
Magufuli sasa hii ameweza hii Magufuli huyu.
Yeah.
Ile Magufuli huyu sasa ni Magufuli wa michongo michongo. Isaya Mwakilembe, unaniruhusu niendelee?
Endelea kidogo.
Niendelee kidogo. Asante sana mwalimu.
Mm.
Asante sana mwalimu. Katika hotuba hiyo Bwana Ruto ametangaza kuwa utoaji wa michango ya pesa za misaada kwa viongozi wa serikali almaarufu harambee umesimamishwa na badala yake serikali itaweka mfumo wa utoaji wa misaada hiyo.
Mm.
Lakini vijana wamekataa, mbona wote ni ushenzi? Wamekataa vijana.
Aha.
Usitikie Mungu, vijana wamekataa.
Hawajakubali.
Wamekataa, ni ushenzi, wanaendelea kama kawaida.
Mm. Kwa maandamano yanaendelea.
Kama kawaida.
I say.
Ni mchezo wa paka na panya.
Mhm.
Amesema mabadiliko haya yanalenga kuboresha huduma za serikali kwa umma na kuhakikisha wananchi wanapata huduma kamili wanazozihitaji kutoka kwa serikali. Ina maana Ruto, we Ruto,
Mm. Mm. Mimi ni nani? Mwakilembe hapa.
mwalimu Mwakilembe.
Sasa hiyo Ruto ni rais wa Kenya huko bwana. Hebu kuwa na heshima bwana. Ala.
Kwa hiyo maana mwalimu kwamba anasema kwamba okay, haya yanajiri huku Rais William Ruto akitoa mwaliko wa mazungumzo yaliyopewa jina la Engage the President mtandaoni kupitia X katika kati yake na vijana wengi wa Gen Z ambao wamekuwa wakiandamana kupinga nyongeza ya ushuru tangu tarehe 18 Juni.
Mm. Mhm. Mm.
Maandamano hayo ambayo yamegeuka na kuwa maandamano ya kuipinga serikali kutokana na masuala ambayo hayajashughulikiwa yamesababisha vifo vya watu 40 huku mamia wakijeruhiwa vibaya mno.
Mm.
Mwakilembe, yote ambayo nimezungumza hapa hayana maana kwa vijana Gen Z, hayana maana, ni uchafu, ni upuuzi.
Kwa Gen Z.
Wanaona Ruto kwanza ni muongo mkubwa. Kwa hiyo ni mchezo wa paka na panya unaendelea.
Mm.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, mimi nikushukuru sana.
Naam. Asante sana.
Haya.